Na rais mteule wa Brazil Jair Bolsonaro amerudia tena matamshi na ahadi zake zenye kusababisha utata mkubwa kwa kushambulia vyombo vya habari, akitoa wito wa kupitishwa sheria za kurahisisha umiliki wa bunduki na kubadili sera za kigeni za nchi yake. Kiongozi huyo mpya alitoa matamshi hayo wakati wa mahojiano yake ya kwanza siku ya Jumanne kwa vyombo vya habari mbalimbali tangu ushindi wake wa Jumapili. Harrison Kamau anasoma taarifa kamili.
Wafuasi wa Bolsonaro wanasherekea ushindi wake kwa nyimbo na hata kurusha fataki. Mjumbe wa chama cha Social Liberal, mbunge wa zamani wa mrengo wa kulia, ameapa kufanya mabadiliko katika taifa hilo la Amerika ya Kusini. Raia wengi wa Brazil wanasema wako tayari kwa mabadiliko.
Acho que o PT se perdeu um pouco ao longo do caminho, entendeu?
Nilikuwa nakiunga mkono chama cha Workers Party. Nilimpigia kura rais wa zamani Lula na Dilma Rousseff, lakini kulikuwa na wakati niliona kama tunahitaji mabadiliko.
Lakini ushindi wa Bolsonaro pia umezusha wasiwasi katika nchi hiyo iliyogubikwa na rushwa na uchumi mbovu.
Será da gente pobre, né?
Sijui ni nini kitatokea kwa watu maskini, pia masuala ya afya na elimu. Sijui nini cha kusema.
Watetezi wa haki za binadamu Brazil na nje ya nchi wameeleza kuwepo na hofu kwa wanawake na jumuiya ya watu wachache huko Brazil.
Wakati viongozi wa kisiasa wanamchagua rais, hii inatuma ujumbe kwa jamii kusema kwamba baadhi ya makundi yanastahili kushtakiwa, na wakati huo huo anasema watu wanatakiwa kujihami kwa silaha. Ni wazo la chuki na kuruhusu silaha kuwepo kila mahali, na tayari Brazil ina zaidi ya mauaji 60,000 kwa mwaka.
Rais Trump amempongeza Bolsonaro na aliandika katika mtandao wa Twitter kwamba viongozi hao wawili wamekubaliana kufanya kazi kwa karibu katika masuala ya biashara, jeshi na mambo mengine.